Usalama kwa kutofanya kazi yao vilivyo katika kulinda biashara zao ambazo ziliporwa wakati wa maandamano yanayoendelea dhidi ya serikali, wakisimulia jinsi imekuwa hali ya kuchukiza kuona maduka yao yakiporwa na kuchomwa. Kama mwanahabari wetu Mike Kaguongo anavyoarifu, ni kwamba mtu mmoja aliripotiwa kufariki katika hospitali ya rufaa ya Kisii, huku wengine 30 wakiuguza majeraha baada ya maandamano ya Jumanne.
Huku maandamano ya kupinga serikali ya Rais William Ruto yakiingia wiki ya tatu hapo jana, wafanyabiashara sasa wamejitokeza kulalamikia uharibifu uliosababishwa na ghasia hizo, wakisema mali ya mamilioni ya pesa ilipotea. Wafanyabiashara hao chini ya shirika la Nairobi Business Community wamesema maandamano hayo yaliyoanzishwa na Gen Z yameingiwa pakubwa na wahalifu ambao sasa wanayatumia kufanya uporaji na vitendo vingine vya uhalifu.
The business community feeling that the protection of the government, of the police, it is not sufficient. We are coming out to put and give support to the security agents.
And we are telling them, Nairobi business community is back. Yes. Whether they like it, it is us, it is now them versus us. Otherwise, we are here only to protect our businesses.
Katika kaunti ya Kisii, mtu mmoja aliripotiwa kufariki katika hospitali ya rufaa ya Kisii, huku wengine 30 wakiendelea kupokea matibabu kufuatia maandamano ya Jumanne. Uongozi wa hospitali hiyo unadai kuwa kati ya watu 30, wawili walikuwa wamepigwa risasi na wanahitaji kufanyiwa upasuaji.
Most of them are stable. 2 out of 22 are scheduled for theater today for various injuries suffered. 2 out of the 22 have obvious gunshots.
Aidha, picha za watu wanaodaiwa kuwa waporaji wakifanya vitendo vya uvujaji sheria wakati wa maandamano hayo zimesambazwa hadharani na idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI. Maafisa wa uchunguzi wanatazamia kuwakamata wale ambao wanashuku kuwa wanahusika na uharibifu na kupelekea hasara waliopata madereva na wafanyabiashara. Wakati huo huo, muungano wa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini umetoa wito kwa vijana kukubali wito wa Rais William Ruto wa mazungumzo katika juhudi za kulinda mali ya wafanyabiashara.
We have accepted the well and welcomed the National Dialogue Forum proposed by His Excellency the President. We appreciate our President for taking the issues of the comrades with such genuine gravity and seriousness.
We are privileged to have the opportunity to interact, to interrogate and discuss for the matters of students, education, and foster a cultural interchange between us, between any stakeholder in the education sector.
Mike Kaguongo, TV47.